Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Leo tarehe 4 Mei, DC wa Instagram Mwijaku amezungumza na waandishi wa habari, na moja ya swala ambalo lilizungumzia ni kuhusiana na mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, lakini pia waandishi wa habari walipata nafasi ya kuweza kumuuliza maswali, na moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na zile habari za chini kwa chini kuwa Alikiba anamuhitaji kwenye media yake ya Clown FM, CROWN MEDIA na vitu kama hivyo. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kile ambacho Mwijaku alikizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500, yani kuanzia shilingi 500 na kuendelea, unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana, nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, ukishajisajili unaanza kucheza mchezo wote wa kasino. Pale kuna promotion ya Royal Win Plus ambayo kuanzia shilingi 500 ambayo utakuwa ukiiweka utajipatia tiketi ambayo itakuwezesha wewe kuingia kwenye kinyang'anyiro ambacho kitakuwezesha wewe kuondoka na gari Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Ni rahisi sana, useme sijakwambia. Yes, hem tumsikilize Mwijaku kile ambacho alikizungumza.
Rose unaongeza sauti, unapunguza. Ila sema kuna kitu kimoja sijakipenda katika Rolls Royce yako. Ile AC inayotoka kwenye makalio ile usifanye hivyo. Kwa sababu unakaa kwenye kiti hivi unasikia vitu vya baridi vinapanda hivi. Mimi nikasema huyu bwana anataka kuniharibu nini? Mimi ni mume wa mtu. Nikasema mimi mume wa mtu, nikasema bwana atakuletea vitu vya hovyo huyu. Mmoja bata ile ni Rolls Royce. Wi-Fi, AC, sijui nini, ina kila udambu udambu. Breki unabinya gari unasikia kabisa hapa nimebinya breki. Alafu Rolls Royce haushushi kioo. Hapo kuna mtu ana Rolls Royce second hand, anashusha kioo kutwa kucha. Huyu kaendesha Rolls Royce tuko Dubai ashushi kioo. Kwa pale nikajifunza kuwa huyu anauelewa na anaufahamu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu yangu Ibrahim Inano uzungumze na Watanzania. Kwanza nia na mazumuni yako kuja Tanzania. Ujio wako wa Tanzania kipi kikubwa? Karibu sana ndugu yangu.
Asante Bwana DC Mwijaku,
Mnamsikia vizuri hapo?
na pia asante kwa Watanzania kuonyesha kwamba mna uhitaji wa kupata uelewa zaidi ya vitu ambavyo tayari tunavielewa sisi Watanzania, kwa sababu sisi kama vijana wa Tanzania, ukiachana vijana wazee ambao tayari wameisha tuzidi umri wazee wetu, tangu tumekuzwa tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tulipofika katika hichi kizazi chetu, kuna elimu ambayo tumekuwa tunapewa. Unaona? Na elimu kubwa ambayo tumekuwa tunapewa ni elimu ya kuwa tegemezi, ambayo katika maisha ukitaka, yani maisha uwe na maisha ambayo ni mazuri na maisha ya kuweza kuamua kwamba mimi leo nitaamka muda fulani, nitalala muda fulani, nitakaa sehemu fulani, nitaishi sehemu fulani bila kupangiwa chochote na mtu yoyote. Hiyo elimu inakuwa haitufai. Tupo katika ulimwengu ambao ni vyepesi sana kijana, kama unajitambua vizuri, kuweza kufanikiwa katika maisha yako bila kutumia nguvu nyingi. Na mara nyingi nimekuwa nikiambia watu kwamba umbali wa kijana kati ya kijana pamoja na mafanikio yako ni taarifa ambayo unayo. Taarifa ambayo umeikosa ndio umbali ulioko kutoka wewe na mafanikio yako. Ndio maana unaona kuna mzee kasota sana tangia kijana, mtoto mpaka uzeeni, ndo anakuja labda anapata mafanikio kwenye pensheni ama kwenye nini. Hiyo ni taarifa yake ambayo ameipata ikiwa imechelewa, unaona. Lakini sasa kutokana na utandawazi ulioko sasa hivi ni vyepesi sana kupata taarifa mtandaoni. Inategemea na kijana mwenyewe umeamua kwamba utumie vipi mtandao kuweza kunufaika nao. Mimi ni kijana Mtanzania kama nyie, nimelelewa kwenye mitaa hii ambayo tumelelewa wote, lakini sijawahi kuridhika kwamba na kidogo ambacho tumepewa au taarifa ndogo ambayo imepewa, kwa sababu ni ya kudidimiza, ya kutudidimiza sisi kwamba usome, umalize kusoma, uende chuo, ukishatoka chuo uanze kubeba vyeti vyako unaenda kulia kwenye ofisi za watu kwamba Nahitaji kazi, nahitaji kazi. Mwisho wa siku ukikosa unabaki unalalamikia serikali. Nadhani sisi vijana tubadilike, tutoe hiyo kitu. Tuanze kuwa na fikra ya kujitegemea, fikra ya
Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Alikiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye mtu kama Alikiba? Na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba, yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa. Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine nitapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7.
kutafuta zaidi, fikra ya kutoridhika na pale ambapo ulipo na ulipo. Kikubwa unafanya kitu ambacho hakikwazi serikali, hakikwazi Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Na moja ya taarifa ambayo mimi nataka kuwapa ni swala la trading. Trading ni neno kubwa sana kwamba kuna trading ambayo mtu unaweza ukaifanya ambayo inafanyika kwa kawaida, biashara za kawaida mtu anafanya offline, ambao unaona ukipita mtaani kwetu kuna maduka ya kina Mangi, maduka ya maduka tu mengi mengi, vibanda. Hii ni trading ya kawaida, lakini sasa kuna trading ya kidijitali, unaona. Na trading ya kidijitali tunaongelea masuala ya forex trading, kuna cryptocurrency trading, kuna stock exchange, kuna NFT ambazo zimekuja juzi juzi na zaidi na zaidi. Lakini sehemu ambayo mtu unaweza ukabase, ambao unaweza ukasema leo mimi nimechukua, nimeunga bando langu la 2000 la 3000, naenda kukomaa kutafuta elimu fulani ambayo itakuwa ni rahisi hata kwako kwa mtaji ule ambao mdogo mtu unaweza ukatoa kwamba nimepata hii milioni 1, nataka niende nikachukue bidhaa fulani Kariakoo nianze kutembeza mtaani. Unaweza kunywa milioni 1 yako unaweza ukatoa laki, umenunua smartphone tu ya kawaida, bando lako la buku mbili, na ukaanza kutengeneza kipato ambacho hutumii nguvu, hutumii jasho nyingi sana, unahitaji tu ni akili na uelewa. Unaona. Kwa hiyo kwenye swala la forex trading, labda kwa wale ambao hawana uelewa wa forex trading ni uuzaji na ununuaji wa pesa za kigeni lakini mtandaoni.
Isiyopiga kelele akipiga break. Mimi ni Rolls Royce ya pili nilikwambia. Nilikwambia ni Rolls Royce ya pili kupanda. Moja nilipanda ya Mwambino hapa, akipiga break hapa uliokuwa kule getini unasema oh! Sasa nyinyi hamsikii, sasa sisi wa ndani ndio tunapata tabu. Breki zinapiga kelele. Ndio maana gari inaitoa mara moja moja. Huyu nimetembea na Rolls Royce yake Dubai, nimezunguka ninavyotaka.